Watazamaji wa KTV TZ Online, mwendelezo wa taarifa zetu. Jumuiya ya Maimamu Zanzibar imetoa kauli na kulaani vitendo vya udhalilishaji wa watoto, liwati na ubakaji vinavyofanywa na watu wasioitakia mema Zanzibar, kwani vitendo hivyo ni kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu, huku wakiviasa vyuo vinavyopiga dufu ambavyo mara kadhaa vimekuwa vikitajwa kuwa na baadhi ya watu wanaofanya vitendo hivyo. Maalim Khamis Yusuf Khamis, naibu katibu mtendaji wa Jumuiya ya Maimamu Zanzibar, amesema kwa kipindi kirefu jumuiya hiyo ipo katika harakati za kupambana na vitendo hivyo ambavyo dini ya Kiislamu imekuwa ikivipinga.
Kimsingi ni kwamba Jumuiya ya Maimamu Zanzibar kwa muda mrefu tumekuwa tupo katika harakati za kupambana na vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, vitendo ambavyo dini yetu ya Kiislamu imeweka makemeo makali sana kwa vitu kama hivi. Katika jambo ambalo tunakuwa tunapinga katika nguvu zetu, tunaposikia pengine wale watu ambao tulikuwa tunawatarajia pengine wao watakuwa mstari wa mbele kukemea, tukasikia kwamba wao wamejiingiza. Kwa mfano, labda tukasikia watu kama viongozi, tukasikia walimu wa skuli, tukasikia walimu wa madrasa, tukasikia viongozi wa dini, ama katika njia moja wamo katika kufanya au kufanyiwa katika vitendo kama hivi, ni katika mambo ambayo yanatusikitisha kweli kweli.
Ali Abdallah Amri ni amiri wa Jumuiya ya Maimamu wilaya Magharibi B, pia ni katibu wa kamati ya kupambana na vitendo vya udhalilishaji, kamati ambayo inaundwa na Jumuiya ya Maimamu. Amesema wanasikitishwa sana wanaposikia sehemu za madrasa baadhi ya walimu kutajwa kufanya matendo hayo, huku akishauri pia madrasa hizo ambazo zinapiga dufu ziache upigaji wa dufu.
Tunasikitishwa sana kama Jumuiya ya Maimamu pale tunaposikia kwamba madrasa ya Qur'an Zanzibar au Tanzania kwa ujumla, tunaposikia madrasa ya Qur'an huwa tunafahamu kwamba ni sehemu moja ambayo inachunga yale maadili, inafunza maadili ya watoto. Lakini tunasikitishwa sana tunaposikia kwamba sehemu ya madrasa ya Qur'an au madrasa nyingine, lakini hususan za Qur'an, basi ukamsikia mwalimu, baadhi ya walimu ukamsikia yeye ni mfanyaji wa matendo haya au mfanywaji wa matendo kama haya. Kwa kweli huwa tunasikitishwa sana. Lakini pia tunawasa sana vile vyuo ambavyo vimeshikamana na wale ambao vyuo ambavyo vimeshikamana na utaratibu huu wa kupiga madufu, kwamba kwa sasa vinaonekana kadri siku zinavyozidi yanaonekana matendo haya kushamiri zaidi. Sisi tunasema kama Jumuiya ya Maimamu, vyuo wanatakiwa watu wafunzwe Qur'an na maadili. Vyuo si sehemu ya kuwafunza watu matendo maovu. Kwa hiyo kama inaonekana kwamba utaratibu huu wa kupiga dofu unapelekea zaidi matendo haya, basi ni bora kuachana nayo moja kwa moja.
Ali Said Ali ni amiri wa Jumuiya ya Maimamu wilaya Chake Chake Pemba, ambaye pia ni msaidizi amiri mkuu wa Pemba. Amesema ni jambo la kusikitisha sana kwa Waislamu kufanya vitendo hivyo, na huku akitolea mfano wa umma uliopita wakati wa Nabii Luti ambao uliangamizwa kutokana na vitendo hivyo vichafu.
Kitu ambacho kwa Waislamu ni baya, ni baya, ni baya kwa maana ya ubaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umma uliopita ulionyanyukia jambo kama hili uliangamizwa vibaya sana, na katika ile sehemu ulioangamiziwa kwa kweli mpaka leo kwa kweli ni manake ni pahali ambapo kuwa hapapatikani katika ardhi ile faida aina yoyote yoyote unayojua wewe katika eneo lile, kuonesha ubaya wa dhambi hii.
Hii ni KTV TZ Online. Ili uweze kupata taarifa zetu, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa zetu. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.